Ni afueni kwa wakulima wa majani chai nchini baada ya serikali kutangaza bei mpya ya namna majani chai yatakavyouzwa kwenye mnada wa serikali. Waziri wa Kilimo Peter Munya sasa akisema kwamba bei ya majani katika mnada huo ambao hufanyika kaunti ya Mombasa hautoshuka shilingi 260 za Kenya. Na kama Chemutai Goin anavyoarifu ni kwamba hatua hii imesukumwa na kushuka kwa majani katika miezi iliyopita.
Za kiuchumi inayotegemewa na takriban Wakenya milioni 6.5, lakini kilimo cha chai sasa kiko hatarini. Miaka miwili iliyopita, bei ya majani chai ilishuka na kuwatia kiwewe wakulima zaidi ya 650,000. Waziri wa Kilimo Peter Munya akisema kushuka kwa bei hiyo kumetokana na ongezeko la mazao na ukosefu wa soko.
Kwa hivyo ile inahitajika ni healthy balance. Wakati kuna chai nyingi isipelekwe yote kwa soko. Hiyo ndio tumeona ikiwa inafanyika. Iko chai mingi na kuna wakati itakuwa haiko nyingi, lakini tunaendelea kuipeleka kwa soko. Kwa hivyo tunachangia sisi wenyewe kuweka bei chini. Hiyo tumesema pia hiyo lazima itekelezwe upya.
Kwa sasa katika mnada wa Mombasa, bei ya majani chai ni takriban shilingi 193 kwa kilo moja ikilinganishwa na shilingi 225 mwaka uliopita na 240 mwaka wa 2019. Kulingana na Munya, wakulima sasa wanapata hasara, na ili kuhakikisha kuwa hakuna atakayeacha kilimo hii,
Smallholder tea producers shall set a reserve minimum average price at the auction based on the cost of production, the grade of the tea, and a reasonable return to the tea farmer.
Munya pia akitaka wakulima kuanza kukuza chai aina ya Orthodox hasa msimu huu, kwani ile ya kawaida imejaa kwenye maghala.
Our tea is good. It is used for blending other cheaper, poorer quality teas. So we should be selling at a premium. So we are singling the market and telling them, not anymore. We will be keeping this very, very, very valuable product and sell it when the price is good. Because the farmer must also make a margin from his tea. It can't be only people buying and making the money and the farmer is making nothing. No, not anymore.
Pia serikali inapania kuweka mikakati ya kumpunguzia mkulima gharama ya kilimo kwa kupunguza bei ya pembejeo za kilimo, ile ya kuhifadhi, kusafirisha chai na pia ada za bandari.
Part of the reason why tea is pushed quickly to the market is space. Tumesema KNTC, NCPB, New KPCU iko na warehouses za kutosha. Weka chai hapo. Keep it safe. Make sure it is properly stored. Sell it when the price is good.
Haya yakijiri huku wakulima wakisubiri kutekelezwa kwa mapendekezo ya sheria mpya inayonuia kuimarisha kilimo cha majani chai. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.